Habari yako?
Mzuri kabisa.
Tuko na nani hapa?
Uko na Kevonizer comedian?
Kevonizer.
Comedian, yeah. Kevonizer.
Tena kuna comedian tena.
The comedian. Ongeza huko mbele comedian. Siache?
Eh? Yaani nikikosa kuweka comedian hiyo jina ichakamilika bado.
Jina haijakamilika. Hiyo jina iko na nusu nusu, iko na madot dot ndani.
Lakini Kevo sasa yuko na miaka ngapi sasa?
Sasa niko na 26 hivi.
26.
Eh, ni kama 26 hivi. Unajua kwa sihesabu miaka. Eh.
Bado unataka kuongeza ingine?
Bado nataka niongeze kama 10.
10 kweli ama ongeza 50?
Ah, nataka niongeze 10 Kwanza.
kwanza.
Eh, 10 kwanza.
Okay, lakini uko na mshikaji?
Ah, mshikaji hawezi kosa bwana. Eh, unaona kama ule Russian bwana anatugongea lakini wacha tu. Mambo inatuendea vibaya. Tunang'ang'ana pia.
Sema ukweli Russian ameharibu.
Eh, amenigongea lakini amenigongea hata wangu. Nimemuona.
Vile unafikiria?
Eh, amenigongea.
Huwezi jua lakini.
Eh, nimemuona hivi amempost.
Ah?
Ah, amenigongea.
So Mrussian amekuongea.
Amenigongea. Sasa hata sasa niko na wasiwasi juu tuko na cases hapo.
So hata we ni victim. Unajua sasa we ni victim. Eh? Kwa wale wa victim wanahesabiwa kwa Russians, pia we uko unahesabiwa.
Akianza kuhesabu maboyfriend wake niko ndani. Akihesabu maboyfriend wake mi niko ndani juu amenigongea bwana. Sasa
Unajua umenishtua. Wewe ni victim.
Ndugu yangu.
Ushagongewa na Russian.
Nishagongea na Russia bwana, nimemtafuta lakini anyway ni sawa.
Bahati mbaya huwezi mpata.
Siwezi mpata anyway, acha tu ikue hivyo. Na naona amempea surprise ya gari, amempea pesa.
Oh my
Anyway, sasa alafu sasa mimi niko tu bwana, nafanya kazi yangu ya content. Sasa unaona mambo inakuwa mbaya ndugu yangu.
So tuseme tangu anze kudate umedate kabila ngapi?
Eh, niko na kama kabila kama tano hivi.
Umedate kabila tano.
Eh, tano.
Wewe mwenyewe ni kabila gani?
Mimi mwenyewe ni Mluya.
Mluya.
Mwenyewe eh.
Umegonga Waluya ngapi?
Wae wali wenyewe nimewagonga. Eh, wahesabiki hao sasa. Lakini sasa umesema kwa kabila ni tano, lakini kwa Waluya sasa tukiingia ndani ah, nimewacharaza.
Umefagia.
Ah, nimefagia huko.
Oh my goodness. Unajua kuna wenye wanakutazama wanaona vile wanasema umefagia.
Eh, nimefagia huko. Hiyo sio siri.
So ma victim waanze kujihesabu hapa.
Wajipange. Ukianza kupatikana na shida hivi.
Waingie comment section.
Eh, waingie comment section mbio mbio waone mambo venye waanze kujihesabu.
Waanze kujihesabu. Mimi nilikuwa victim.
Imagine ndaanza kuambia hapo kama ulidate huyu mwenye anaitwa Njeri, huyo ni Mkikuyu, achana naye. Mimi sasa nimedate kwa watu wanaita Nanjala.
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 Nanjala hiyo ni Muluya.
Mluya sasa. Eh, wakina Nanjala, wakina Naomi. Eh, sasa hizo ndo majina za Waluya. Hizo ndo nimedate. Eh?
Zinatembea.
Ai, eh. Wakina nani hapo chini?
Lakini nikuulize, utaweza kumbuka the first girlfriend mwenye
Mwenye
alikufunja virginity?
Ai,
Utaweza mkumbuka kweli?
Ni wengi kukumbuka. Ai, siwezi mkumbuka.
Huwezi.
Juu ni wengi.
Lakini wewe utaweza kumbuka girlfriend mwenye ulifunja virginity?
Ah, namkumbuka.
Kabisa.
Ay, ay, huyo.
Huyo huwezi sahau.
Ah, huyo siwezi sahau. Lakini mimi mwenyewe naweza
Hata akileta mzigo za hiyo unaanguka nayo.
Nagonga nayo bwana. Siwezi acha. Ah, hiyo kitu nagonga. Eh, lakini ule Mrasha ndiye amenilet down bwana. Angeenda huko.
Nikuulize Kevo, tangu anze kudate, umewahi jaribu kutumia kitu inaitwa condom?
Eh, hiyo nimaitumia kwa mtu mwenye najua ndo tumemeet na yeye nikatumia, lakini kwenye tumekaa kaa na huyo ako sawa hivi. Ah, tunaenda naanguka nalo bwana. Nyama kwa nyama.
Yani new catch lazima uanze na condom.
Eh, new catch bana, hiyo lazima. Eh, lakini hao wengine kwa ushazoea, umejua status zake vizuri. Ah, twende nalo nyama kwa nyama ndugu yangu.
Sasa nikuulize Kevo, kati ya kutumia condom na kati ya nyama kwa nyama unatambua gani?
Tusimalizie.
Eh?
Nyama kwa nyama.
Hiyo ndio eh?
Hiyo sasa ndio mambo yote.
Mambo yote.
Hiyo sasa unatoanga mpaka staili zingine tofauti tofauti huko.
Madedi dedi.
Ah, sasa zile style bwana, eh? Ah, nyama kwa nyama hiyo sasa bwana.
Unajua ina ngapi za condom?
Ai, najua aina kama mbili hivi. Kuna ingine inajiitanga Kuna kiss, lakini kiss hiyo ndio inakaa kutrend sana.
Kuna kiss. Kuna trust.
Alafu kuna trust, alafu kuna ile ya red inakuanga aje? Hiyo ndio nimetumia sana.
Hii inapatikana hata kwa choo ya government.
Bas, hiyo hata kwa kanjo. Unaona kwa choo ya kanjo unazipata zimewekelewa hapo.
Mnapewa bure.
Eh?
Mnapewa Condom bure mpaka inawekwa kwa choo ya government, lakini hamtaki kutumia.
Ziko hapo juu. Unaweza enda ukachukua kamoja, weka kwa mfuko, enda toka nako.
Unasema wacha nikule tu nyama kwa nyama.
Pigia kamama kenye kako karibu, akaambie niko hapa mahali fulani. Enda hapo.
Sasa Kevo, do you know the meaning of emergency love?
I don't know, but just explain.
If you don't know then, yani ile ni ile mapenzi ya ghafla. Yani tuseme ulikuwa unatembea hapo kwa barabara, unapata mrembo anakuvutia kweli kweli. Unasema huyu mrembo lazima nianguke naye. Unamsimamisha, unamapproach, unampigia mistari vizuri, unampangia mistari mpaka anaingia kwa box. Eh? Sasa yeye mwenyewe na wewe mwenyewe mnaelewana, wacha tuende tukulane. Unaelewa?
Ehe.
Hiyo ndio Hiyo ndio tunaita emergency love.
Naelewa hiyo. Sasa ni emergency.
Yaani ile mapenzi umesukia pap.
Anyway, hapo siwezi kataa.
Umewahi go through that?
Eh, nimewahi, lakini sasa sikuwa mwepesi hivyo. Venye alikubali, nikamwambia venye ako fiti, venye anapendeza. Akaniambia, "Hey, na unakaa wapi?" Nikamwambia, "Mimi nakaa tu hapa, hii ndio my area." Hata mimi pia nikamwambia ni sawa, unaweza enda ukajua kwangu. Akakataa.
Kabisa.
Nikampeleka. Kufika huko, hey,
Akaangusha mzigo.
Demu venye alikaa hivi kwa bed. Hey, lakini mademu na nyinyi bwana mnatupeanga temptation.
Macho nyanya.
Mtoto akaniangalia hivi kidogo hivi anasema, "Ai, na nimechoka." Mtoto kuanguka hivi kwa bed, amefungua.
Oh my goodness.
Sasa hapo nikasema, Hapa sasa shetani na Mungu wanapiga kampeni.
Ukafanya namna gani? Shetani na Mungu wako hapa katikati.
Wako katikati sasa. Hapa Sasa sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
Nikasema sasa nacheza part gani hapa? Nianguke na shetani ama nianguke na Mungu?
Mungu.
Nikafikiria, nikasema, kwa shetani hapana, kwa Mungu iko sawa. Huku inaweza kuwa safe. Kuangalia kidogo, nilienda kwa choo ya kanjo. Kukumbuka niko na ka trust.
Wa!
Unasikia? Nikaanguka nayo.
Ukaanguka nayo.
Immediately.
So tuseme in short, tuseme in case of emergency love unafaa kutumia nini?
Trust.
Sina story ingine.
Eh?
Sina story ingine.
Mimi sasa niko safe. Niko safe, my brother.
Nimeshukuru.
Asante sana.
Kuwa na siku njema.
Hata pia na wewe.
Nataka nikuzawadi condom.
Asante ndugu yangu.
Hiyo condom nakupatia bure.
Leo ndawagonga. Kwa sababu na hiyo kiss.
Okay, nimekupatia condom bure.
Eh?
Unasemaje? Waambie.
Ndugu yangu, asante sana kwa kunisaidia na umejali sana masilahi yangu. Unaweza ona naweza kufa. Juu umeona nimedate wasichana wengi mpaka umenifanyia huruma. Ukasema huyu jamaa tu acha nimpee.
Kabisa.
Kushinda niende kwa choo ya kanjo kila siku nachukua, kila siku nachukua. Ukisema kwa chemist unanunua, lakini umenipea bure. Leo Nakupa, hii iko sawa tu.
Unataka ngapi? Nikuongeze ingine?
Niongeze moja. Niongeze moja.
Ingine ndio hii. Ziko ngapi hizo?
Sasa hizi naona ziko mbili na zimepakiwa ndani. Ziko sita. Zote ziko sita sita, tatu tatu, sita.
Sita.
Ziko sawa.
In case of emergency love, use
condom.
Nimeshukuru sana.
Asante.
Kuwa na siku njema.
Acha niende niwagonge leo.